Ninakushukuru kwa zawadi ya uhai, sijui nikupe nini kwa yale unayotenda, kiwe ni kidogo kikubwa, sitokuja kulaumu kamwe.
Ya, halo, mambo vipi dada?
Poa.
Ya, unajiunga pamoja na Fizi Empire na tupo online kabisa kwenye kipindi chetu ambacho kinaitwa ni Pamoja na Mungu. Na labda ungepata kujitambulisha, watu watake kukufahamu unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Mwajuma, Mwajuma Malebo.
Ya, na lazima nikujulishe mpenzi msikilizaji, unamsikiliza Mwajuma ambaye sasa hivi anatamba na wimbo wake ambao unaitwa Zawadi ambao amemshirikisha MG Lambert.
Ya, naishi.
Niseme MG Lambert mmemsikia kwenye nyimbo zake za awali hapa kwenye kipindi chetu cha Pamoja na Mungu, na sasa hivi tupo pamoja na Mwajuma Amalebo ambaye ameachia wimbo wake, ilikuwa ni siku ya jana tuseme, ambao unaitwa Zawadi, amemshirikisha MG Lambert. Labda tuseme dada Mwajuma, kipi sana ambacho kimekushawishi mpaka leo unafanya wimbo wa Zawadi?
Amna, nilijisikia tu. Nilikuwa na hiyo idea nikaona hapana, acha nimshirikishe kakaangu Lambert. Nilimtafutaga nikamwambia napenda kwanza tuimbe. Ya.
Na labda tuseme sasa hivi unasikika katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sana. Sasa tuko tarafani Fizi, na labda watu wengi ambao wangetaka kufahamu, labda tuseme chimbuko lako dada Zawadi leo mpaka leo uko Marekani, kitu gani ambacho kimekuinspire leo mpaka unajikuta unafanya muziki wa gospel au tuseme muziki wa watu wanasema huko ni muziki wa kicha Mungu sana. Ni kitu gani ambacho kimekushawishi?
Mimi nitasema kwanza kuanzia utotoni mwangu, nilivyokuwa mtoto nilikuwa naimba mpaka hivi nikaibuka. Nilikuwa nimesimama kwa muda mrefu, lakini nikaona sio vyema nikae tu chini nikose kumtumikia Mungu. Nikaona nianze kuimba. Ya.
Na labda safari yako ya uimbaji imeanzia Marekani au umetoka nayo huko Afrika au vipi?
Safari yangu ya uimbaji nimetoka nayo Afrika, lakini nilikuwa sijulikani. Mimi kufika huku Marekani nikaamua nianze kuimba.
Tukichunguza vizuri sana kwenye mtandao wako wa YouTube, kwenye channel yako sasa hivi kuna nyimbo ambazo umefanya kuna takriban mwaka mmoja sasa hivi, lakini ni kama vile ulikuwa unafanya muziki unafanya kwenye kundi ambalo ilikuwa inaitwa Kwaya ya Upendo. Hii iko vipi mpaka leo inaonekana unafanya wewe peke yako kama tunavyoona title kwenye mtandao wako wa YouTube?
Ya, nadhani hiyo ilikuwa kundi ambayo nilikuwa nimeunda, walikuwa watu wa Afrika kwenye nilitoka, kwa sababu ni watu ambao nilikuwa naimba nao. Nikaona tu niunde kundi hilo, tunaimba kwa pamoja, lakini nikaona kama vile kwa upande wangu si vyema kuwa nasumbua sumbua watu wa watu. Nikaona tu niache, nikasimamisha, nikawaambia inabidi sasa na mimi nianze kuimba peke yangu, kwa sababu kule kuna mambo mengi, changamoto ni nyingi sana. Mara mimi nikirekodi huku, kule inaenda kuonekana ni tofauti. Sasa ilinibidi tu
Nadhani sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Fizi Empire, ulikuwa unajiuliza hili swala. Tuko na dada Zawadi leo kupitia mtandao, tupo online kabisa, tuko naye moja kwa moja kutoka Marekani, sisi tuko mjini Baraka, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anatueleza vizuri kwa sababu watu wengi walijiuliza mwanzoni alikuwa anafanya na kundi ambalo inaitwa Kwaya Upendo, na sasa hivi anafanya yeye kama vile solo artist, na kama ulivyomsikia ilionyesha ni kama vile kulikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinapitia. Anatuma project ya Afrika inatokea ni tofauti na kama alivyokuwa anapanga yeye. Ameamua sasa hivi kufanya yeye kama yeye. Na labda tuseme sasa hivi kitu gani ambacho unaona cha tofauti kipindi ambacho ulikuwa unafanya wewe kama wewe, au sasa hivi ndio unafanya wewe kama wewe, na kipindi ambacho ulikuwa unafanya na kundi kutoka huko Afrika, watu wanapokeaje muziki wako wewe kama wewe tofauti na kundi?
Yeah, niseme kwa sasa kwa sababu nilifanya mimi kusimamisha na hao wenzangu kazi, nikaposti wimbo ambao unaitwa Omba Mungu Yote Yanawezekana. Ulipokelewa vizuri, yani niliona mashabiki zangu waliupenda sana, waliupokea kwa moyo mmoja.
Na labda useme tukiacha kipindi ulipoachana na kundi, huu ndio ulikuwa wimbo wako kwanza unafanya wewe kama wewe au na tukitizama vizuri nadhani kuna ngoma ambayo mmefanya pamoja na kundi ilikuwa ni kwa maisha ya ndoa, ndio ilikuwa ngoma ya mwisho mnafanya pamoja na kundi huko Afrika au?
Yeah. Yeah.
Na labda tuseme sasa hivi umefanya ngoma pamoja na MG Lambert, ndio ngoma ambao unatamba sasa hivi, tumeupokea huko vizuri sana. Tumeona video ni ulianza kutangaza ile tuseme wanasema ni kitangazo kionjo cha wimbo, watu wamepokea vizuri kwenye mtandao wako wa YouTube. Sasa hivi una watazamaji zaidi ya 1000 na sasa hivi umefanya video ambayo imetoka ni official. Mapokezi vile vile ya wimbo yako vipi?
Yeah, nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu nimeona watu wanazidi kunisapoti na wanaupokea vizuri na naona hivyo viewers zinapanda sana. Ni vile tu niseme wameupenda sana, na niseme hata Mungu pia ametusimamia mpaka tufikie kwenye hatua hii. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu sana ya.
Na labda tuseme dada Zawadi, kuna vijana wengi sasa hivi wanaona kumwimbia Mungu au kumfanyia kazi Mungu ni kama vile wanaonekana kama vile hawapo kwenye mstari, au tuseme wanasema ni kujirudisha nyuma. Wewe kama vile kijana ambaye unafanyia Mungu kazi, unaimba nyimbo za kuhamasisha watu ili kumwabudu Mungu, una kipi cha kuambia vijana wa leo kupitia nyimbo ambazo unaziimba?
Mimi naweza nikasema tu wabadilike, kwa sababu ulimwengu wa sasa unategemewa na sisi vijana. Sisi ndo wa kuendesha nani gurudumu mbele, lakini kwa nini wanajiacha nyuma? Ninachowaomba tu waachane na mambo mabaya ambayo wanayafanya, watoke kule kwenye mambo mabaya waingie kwenye mambo ya Mungu. Kwa sababu ukiwa mcha Mungu kuna kitu fulani ambacho kinajijenga ndani ya nani ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo mtu ukiwa na mambo ambayo hayaeleweki, unaona watu wanakudadisi vibaya, sio vizuri. Hata Mungu pia apendezwi nayo. Lakini naweza tu nikasema watoke kule waingie kwenye huduma za Mungu.
Na labda tubaki sasa kwenye story ambazo zimetulenga siku ya leo. Ni wimbo Zawadi ambao umeachia siku ya jana. Ilikuwa ni kama vile weekend, ilikuwa ni siku ya posho kwetu ambao umemshirikisha MG Lambert. MG Lambert watu wengi wanamzoea kwetu, ameshafanya mangoma mengi ni tangu kitambo, anaburudisha watu wengi kupitia kipindi chetu cha Pamoja na Mungu. Na labda tuseme imekuwaje mpaka mkakutana na MG Lambert mpaka mkafikia kufanya ngoma pamoja? Labda watu wangetaka kuelewa, ambao ni wapenzi wako, ambao watakuja kuwa wapenzi wako, wanaenjoy muziki wako, lakini labda wangetaka kufahamu imekuwa vipi mpaka mkakutana na MG Lambert.
Yeah, asante. Mimi kwenye pitapita zangu nilikuwa kwenye nani TikTok, mtandao wa TikTok. Nilikuwa naangalia angalia baadhi ya nani ya nyimbo au challenge za watu, nikakutana na wimbo ambao una trend, Moyo Tulia.
Wewe moyo.
Ule wimbo yeah, niliupenda sana ule wimbo. Nikajiuliza yule ambaye aliimba huu wimbo ni nani? Ikabidi niende kusearch YouTube kwa sababu niliingia mpaka kwenye akaunti yake ya TikTok. Nikaenda kusikiliza ule wimbo mwanzo mpaka mwisho YouTube. Nikausikiliza, nilikuwa nausikiliza kila siku, nikasema huyu kaka anaimba vizuri. Yaani nilipita kwenye nyimbo zake zote, lakini wimbo ambao ulinivutia ni Moyo Tulia. Huo wimbo yani niliupenda sana. Nikaamua hapana, nikasema ngoja nimtafute, alafu ni angalau tufanye hata kazi moja tu au mbili.
Kitu kimoja.
Yeah.
Na labda mlipokutana na labda wapenzi wa kipindi chetu cha Pamoja na Mungu wangetaka kuelewa imekuwaje mpaka mkakutana, mkaingia studio, mkaenda kwenye masuala ya location, mkafanya video, zile changamoto zilikuwa vipi?
Yani niseme changamoto hazikukua nyingi. Yeah, kwa sababu Nilianzaga kumtafuta hivyo, tukaanza mawasiliano, tukaanza kuwasiliana.
Mm.
Nikamwambia mkaka wa watu ana mambo mengi.
Mm.
Kwa kweli Mungu, yani Mungu amemsimamia kabisa.
Mm.
Yupo vizuri, hana moyo ule wa ubinafsi.
Mm.
Alinipokea na yeye kama vile ambavyo nilimueleza, nikamwambia nina shida, napenda tu tuimbe wimbo wa watu, akukataa.
Mm. Mm.
Yeah.
Na labda
Tulivyoanza sasa kuandaa wimbo, tulianza kuandaa wimbo wetu.
Mm.
Nadhani tulianza kujifunza wimbo au kukawa sana, lakini tulitoa audio tukasema hapana, kwa sababu kuna vipindi huku kwetu, kuna msimu wa baridi na wa joto.
Mm. Mm.
Lakini kipindi ambacho tulitengeneza huo wimbo ulikuwa msimu wa baridi, hiyo haiwezekani, hatuwezi tukatoa video, ikabidi tuhifadhi kwanza.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, labda tuseme sana hongera kwa sababu ngoma yenu ilikuwa ni, mimi binafsi niseme ngoma nilianza kuitizama sana kupitia mtandao wa TikTok wa MG Lambert. Niliona kile kionjo ambacho mmekirusha, kile kipande cha video, nikasema hapa kuna kitu, na ngoma ilikuwa ni nzuri. Na labda tuseme leo wapenzi watazamaji na wasikilizaji kupitia Fizi Empire kwenye kipindi chetu cha Pamoja na Mungu ameenjoy sana kwa sababu ni muziki mzuri ambao unaelimisha na una melody zile nzuri. Labda tuseme zile melody ambazo umezitumia kwenye nyimbo, kwa sababu ndo umeanza, ni wewe ndo umejiinspire au na kitu gani ambacho kimekushawishi kweli mpaka ile ladha ya ule muziki? Kuna kitu ambacho umekuwa umekilenga kikakutuma unafanya kile kitu, au ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako?
Ni kitu ambacho Mungu amekiweka tu ndani mwangu, wala sio kitu kingine, hapana.
Kwa sababu tunaona sasa hivi waimbaji wanakopi, ndo wanasema dunia sasa wanakopi, amekitocha kwa mtu mwingine fulani, amekifanya kinakuwa kama vile cha kwake. Labda tuseme sana hongera kwa sababu ni nyimbo mzuri ambao uko vizuri. Tumetizama video sasa hivi na zaidi ya watu 1000, haijafikisha masaa 24 kwenye tangu upo umepostiwa kwenye mtandao wa YouTube. Labda tuseme hongera sana kwa hilo. Na hii kwako, na labda kwako kwa wapenzi ambao sio tu Afrika, ambao labda wanatusikiliza kupitia ulimwengu mzima, unaweza ukawaambia kitu gani wewe kama vile Mwajuma Amalebo kupitia ambao wanakusikiliza, labda kuna kitu ambacho ungetamani mashabiki au wale wapenzi ambao wanafuatilia sana muziki wa gospel, ungetaka kuambia kitu gani kama vile ujumbe?
Nawapenda na wazidi kutufuatilia au kunifuatilia, na Mungu atawabariki.
Na labda unapatikana tu kwenye mtandao wa YouTube, unaweza kutafutia kwenye TikTok, Instagram na mambo mengine au?
Wanaweza wakanitafuta kwenye mtandao wa TikTok, Instagram, yeah, na YouTube.
Jina ni hilo hilo, jina ni hili hili Mwajuma Amalebo au?
Kwenye Instagram naitwa Mwajie ya Tumbe. TikTok naitwa Mwajuma Amalebo.
Na labda kwa kutaka kumaliza kwenye kipindi chetu cha Pamoja na Mungu, nadhani wewe ni Mkristo unashiriki sana mambo ya dini.
Yeah.
Labda kuna swala ya kiuzishi. Ya, hii ni kawaida ya kipindi chetu. Huwa tukiwa na kama vile mwimbaji, mtu yote yule ambaye anamtumikia Mungu au ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti au mwenye kwaya, huwa tunamuuliza vesi moja kwenye Biblia na anatujibu. Na labda swali letu la leo, Yohana 3:16 huwa inasema nini kwenye Biblia kama unazingatia vyema Biblia, dada Mwajuma Amalebo?
Yeah, ni bora nifunguke kwanza hapo kwa sababu ingekuwa vyema tungeanza mwanzoni, lakini hiyo nafasi imekuja huku mwishoni.
Yeah.
Nitasema tu mimi ni Mbahai. Sijui kama umeshagawahi kuisikia.
Hiyo naelewa, tunaelewa mbahai, wahai.
Yeah. Mimi ni Mbahai. Yeah.
Hiyo inaeleweka. Lakini kipindi chetu kinaitwa ni Pamoja na Mungu, na Mungu ipo sehemu yoyote ile. Haijaonekana kuwa ni tofauti kwa sababu hata title ya kipindi chetu inaitwa ni Pamoja na Mungu. Nadhani hata ukienda dini yote kama wanamwabudu Mungu wanaruhusiwa kupita kwenye kipindi chetu. Na labda tuseme katika pita pita zako na labda kwenye masomo yako unasoma Biblia. Nadhani hata wao wanasoma Biblia kama sijakosea, kwa sababu mimi sina mama.
Sisi waga Sisi waga tutumii nani Biblia, tuna kitabu chetu cha Akdas.
Akdas ni kama vile tuseme tunasema wa Malikia wana kitabu chao ambacho kinaitwa wanakitaga na jina imenipita, lakini nao wako kama hivyo. Unao wana kitabu chao ambacho wanakizingatia sana kwenye masuala yao ya dini. Na labda dada Mwajuma, project zako za baadaye, labda unaweza kuambia wapenzi, wasikilizaji, watazamaji wa Fizi Empire kupitia kipindi chetu cha Pamoja na Mungu, ni malengo gani, labda tutegemee nini baada ya nyimbo Zawadi? Tutegemee nini kutoka kwako?
Ya, kuna wimbo mwingine ambao yani tuseme nyimbo, kuna nyimbo ambazo nitazitoa pia ni nzuri na watazipokea vizuri na watazipenda ya.
Na labda kwa kumalizia, watu ni wabishi sana, wanaweza wakakariri hatujaongea na Zawadi Amalebo kupitia kipindi chetu cha Pamoja na Mungu. Labda kwa kuwahakikishia, unaweza ukafanya kapela kwa wimbo ambao umefanya vile vile na MG Lambert ambao unaitwa Zawadi, ile verse ya kwanza.
Nishapitia mengi sana katika maisha, nishajifunza mengi sana katika maisha haya. Kuna yale twayabeba, japokuwa magumu, lazima tupambane. Kuna yale yatutoka, japokuwa mazuri, uweacha yaende. Nimejifunza kutolazimisha kisicho changu hicho si cha kwangu, kilicho changu amepanga Mungu, kesho yangu yaja. Nimejifunza kutolazimisha kisicho changu hicho si cha kwangu, kilicho changu amepanga Mungu, kesho yangu yaja. Asante Mungu kwa kunitoa kule kule nilipokuwa, nipo radhi wanicheke, ila amani ya moyo niwe nayo. Asante Mungu kwa kunitoa kule kule nilipokuwa, nipo radhi wanicheke, ila amani ya moyo niwe nayo.
Wanasema asante Mungu wa kunitoa kule kule. Ni nyimbo hatari sana, acha tuseme Mungu ametubariki sana leo kupitia kipindi chetu cha Pamoja na Mungu. Labda tuseme sana hongera sana dada Mwajuma Amalebo, nyimbo ni nzuri sana na una ujumbe tosha. Ni kama vile umwambia unashukuru Mungu, Mungu amekutoa sehemu na amekupeleka sehemu nyingine. Ni kitu cha kumshukuru Mungu. Watu siku zote wanasemaga kulala na kuamka sio kupenda kwetu, labda tuseme ni kwa mapenzi ya Mungu. Na wao vile vile kupitia nyimbo yako unaonesha watu Mungu amekutoa sehemu fulani na amekupeleka sehemu nyingine. Na labda kwa kumalizia, kama vile wewe Mungu amekutoa sehemu gani na mpaka leo amekuweka sehemu gani? Hii kama vile ni ushuhuda ambao umeutoa kwa wimbo, labda watu wangetaka kusikia kwa maneno, Mungu amekutoa sehemu gani na leo uko sehemu gani dada?
Yeah, nadhani naweza nikayaongelea hata kwa siku nyingine, kwa sababu najua haya mambo sio ya kuwekaweka public.
Yeah.
Yeah.
Ya, haja tuseme asante sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Fizi Empire TV online. Leo tulikuwa na dada Mwajuma Amalebo kutoka kule Marekani, na ulikuwa unasikiliza kipindi chetu ambacho kinaitwa ni Pamoja na Mungu, na tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni dada amefanya wimbo wako unaitwa Zawadi, amemshirikisha MG Lambert. Nadhani wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri, umemsikia tangu asubuhi, mchana na mpaka sasa hivi. Labda tuseme asante sana, na labda tutakutana kwa vipindi vyetu vya baadaye, na tuseme bye bye na chao.
Kulalama, kulalamika kamwe. Zawadi ya uhai, sijui nikupe nini kwa yale unayotenda. Yesu, iwe ni kidogo kikubwa, sitakuja kulalama, kulalamika. Kamwe.
Umeniheshimisha, e Bwana, daima nitakusifu.
Iwe ni kidogo kikubwa, sitakuja kulaumu kamwe. Umenitoa mavumbini kule, ukanipa nafasi nyingine. Kwa zawadi ya uhai, sijui nikupe nini kwa yale unayotenda. Iwe ni kidogo kikubwa, sitakuja kulaumu. Umeniheshimisha, e Bwana, nitakusifu. Iwe